Mama mzazi wa Diamond Platnumz ameamua kuwafundisha wajukuu zake maisha. Licha ya baba yao kuwa na pesa kiasi kikubwa, lakini mama yake ameona isiwe kesi. Kuna haja pia ya kuwaonyesha maisha mengine watoto hao, ambapo aliwachukua wakiwa wengi wajukuu zake. Hapo unamuona Taia, mtoto wa Esma Platnumz pamoja na watoto wa Diamond Platnumz. Sasa akaandika hivi: bibi kila siku shamba shamba, hebu na sisi leo twende tukaone mazao yako kweli, au unaposti mashamba ya watu? Sasa watoto wameenda kutembelea shambani kwa bibi yao. Sasa inaonekana kina Tiffah hapa wanashangaa, wanachezea mahindi, wanaenjoy, wanakimbia wadudu shambani hivyo. Sasa mmoja kati ya mdau akaandika, kwani wanajua hadi mahindi? Mtu mwingine ameandika, huyu Taraji mbona kama Khadija Kopa jamani. Mtu mwingine ameandika, watoto wanaogopa panzi. Sie enzi zetu tulikuwa tunawakamata tunachoma then tunakula na ugali. Mtu mwingine ameandika, watoto wa Bahati Kenya waliona mahindi wakasema ni aloe vera. Mtu mwingine ameandika, watawashwa hao majani ya mahindi yanawasha mjue, au ni mimi tu zamani nilivyokuwa naenda shambani. Mtu mwingine ameandika, sio kwa ubaya lakini jamani, hebu mpunguzieni huyo mtoto vyakula, mnamharibu mwili eti. Mtu mwingine ameandika, nyie nani kamzingatia vizuri Tiffah, sio anakuwa mtu mzima. Mtu mwingine ameandika, mama Diamond na wajukuu zake, watoto wa Esma na wa Diamond, akaweka kopa la upendo. Mtu mwingine akaandika, da Taraji, akaweka emoji anacheka, yaani mtu mzima mtoto kweli, unataka uwazidi akili watoto wa Madiba kweli, na mama yao ni Zari. Diamond Platnumz sio mjinga bana. Mtu mwingine ameandika, Nillan sasa bibi yake mtupu hadi kucheka. Mtu mwingine ameandika, watoto wanakuwa haraka sana. Mtu mwingine akaandika pale, wao uko vizuri mama na shoga zako hadi raha, kamtagi pale mama Dangote. Mtu mwingine ameandika hapo huna mwenzangu na mimi midomo inanuka kwa ukimya, sijui alikuwa anamaanisha nini. Mtu mwingine ameandika watawashwa wakioga hao juzi Tanga wanangu waliomba po mahindi hayo. Mtu mwingine ameandika acheni body shaming wewe, kama umezoea kuona watoto wamenyorodoka kimpango wako, kila mtu na mwili wake, nyie kama hamna afya tulizeni mihemko yenu ya ugumu wa maisha. Nafikiri kuna watu ambao wanawasema watoto kwamba wamenenepa, wanakuwa wanene kupita kiasi. Utakumbuka juzi tu bibi alikuwa anaogelea na wajukuu zake. Sasa watu wengi sana walikuwa wamemshambulia Tiffah kutokana na vile ambavyo amenenepa. Comment zilikuwa ni nyingi sana, watu walikuwa wakisema shepu la Tiffah, mwili wa Tiffah, kwamba watoto wapunguziwe vyakula, wanakula sana ndio maana wanakuwa wanene hivyo. Lakini kitu kizuri ambacho kimewafurahisha watu wengi ni vile ambavyo Mama Dangote amewapeleka wajukuu zake shambani.